Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yanzilu Allahu, na kwenye riwaya yanzilu rabbuna, anashuka Allah fi kulli lailatin ila samai dunya, kila usiku kuja kwenye mbingu ya dunia inapobakia theluthi ya mwisho ya usiku. Akishuka Mola wetu katika wakati huo anauliza, nani mwenye matatizo nimtatulie? Nani aliyefanya madhambi na anaomba msamaha wakati huu nimsamehe, mpaka ichomoze alfajiri. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim. Anasema Sheikh, yanzilu nuzulan, anaposema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumsifia Mola wake kwamba anashuka, anasema yanzilu, anashuka nuzulan yaliqu bijalali, ushukaji unaoendana na utukufu wake. Anashukaje? Ushukaji unaoendana na utukufu wake. La yushbihu ahadan min makhluqatihi, ushukaji ambao haufanani na ushukaji wa yeyote katika viumbe wake. Yaani mtu asijakadhani kwamba anaposhuka Allah ni kama anaposhuka mtu kutoka juu ya farasi, kutoka juu ya mimbar, kutoka juu ya mnyama, kutoka juu ya kipandwa chake, kutoka juu ya paa la nyumba, ushukaji unaendana na dhati yake na utukufu wake. Hafanani na chochote katika ushukaji wake, kama ambavyo hafanani na chochote katika sifa zake na dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tauhidu al-asma'i was-sifat maana yake kuu ni kumpwekesha Allah, kumpwekesha Allah kwa yale aliyojiita katika nafsi yake au aliyoitwa na mtume wake, kumpwekesha Allah katika majina na sifa. Kumpwekesha Allah katika majina na sifa ni kumpwekesha katika majina, kumpwekesha katika majina yake, usimwite kwa jina lake yeyote. Ndio maana tauhidul asma, kumpwekesha Allah katika majina yake.